Allah akikutizama kwa jicho la rehma mara 10 unakwenda kuhiji. Allah akikutizama kwa jicho la rehma mara 70 unakwenda jihadun fi sabilillah. Sheikh Saimu Allah akamtizama kwa jicho la rehma mara 10 na kila mwaka anamtizama. Imamu Abu Hanifa alifariki akiwa ametimiza hija 50. Kila mwaka akienda hija. Ukipata hii fursa itumie. Na mimi nataraji hilo, Sheikh Saimu umri wake ukiisha hatokosa hija 40 50 biidhnillah. Kwa hiyo ni alama ya mtu mwema. Sasa leo tuko hapa tumekusanyika pamoja na mimi na kila mmoja ana yake. Kwa hiyo tunataka kwa pamoja waliokuwepo hapa na watakaoona katika mtandao waitikie dua ya kile atakachotuombea shekhe wetu.
Amin.
Ila namuomba Allah kile atakachotuombea, hata yale ambayo hajayataja tunayo, kwa sababu tu ya kutuombea kwake Allah atujumlishie yote atupe. Lakini na mimi katika dua hizo tunazoombewa, hapo hapo Mungu anifanyie usahali na mimi mwakani niende kama yeye, na nitasikia raha sana kama nitaenda naye. Asikose, niende pamoja naye. Hii ni kheri kubwa sana. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tama ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-qurab wa tuqda bihi al-hawaij bi sirri al-Fatiha. Min bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Amin.
Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidina Muhammad.
Amin.
Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhabal qabr wa adhabad dunya wa adhab yawm qiyamah.
Amin. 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 Amin.
Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Malik, Ya Qudus.
Amin. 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 Amin.
Ee Mwenyezi Mungu, tunaomba utufanyie wepesi mambo yetu.
Amin.
Tunaomba utuongoze katika njia iliyonyooka.
Amin.
Utuepushe na fitna za washirikina.
Amin.
Fitna za wanadamu.
Amin.
Ee Mwenyezi Mungu, tufanyie mwepesi mambo yetu.
Amin.
Mwenyezi Mungu, itilie baraka nyumba hii.
Amin.
Watilie baraka watu wa humu ndani.
Amin.
Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba utuongoze katika njia iliyonyooka.
Amin.
Utusamehe madhambi yetu.
Amin.
Wasamehe wenzetu waliotangulia mbele ya haki.
Amin.
Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, tufanyie wepesi wa riziki ya Allah. Tufanyie wepesi wa riziki ya Allah. Tutilie wepesi mambo yetu. Yatilie baraka. Tuepushe na fitna. Ya Allah, tufanyie wepesi wa maisha. Tufanyie wepesi wa maisha ya dunia. Tujalie pepo ya Firdausi. Tuepushe na moto wa Jahannam. Tufanyie wepesi makazi yetu ya akhera. Tuepushe na adhabu za kabri. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, wewe ndio kun fayakun. Ya Allah, tunakuomba ya Allah, utusamehe ya Allah, utujalie vizazi vyetu, watoto wetu, wake zetu, ututulie utulivu katika majumba yetu. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Maliku, Ya Kudus, Ya Salam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.
Alhamdulillah.
Kabla ya kumaliza, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, maana ilikuwa nije mapema leo toka kule msikiti wa Songea, lakini sasa kulikuwa na dua msikiti wa Mtoro. Sheikh Abbas alinipigia toka juzi, tumefanya dua karibuni masaa mawili pale, walikuja mashehe wengi, kina Sheikh Yusuf Kidago, Osmani Hamisi, kina Sheikh Osmani Hamisi, kina Sheikh Machalenga, kina Sheikh Yusuf Kidago. Kwa hiyo ilichukua muda. Sasa nia yangu hasa ilikuwa nije leo hapa, nilikuwa namuomba Mungu kule jambo liishe nije hapa, maana ningekuja Ijumaa ijayo ingekuwa kama nimeidharau hii nyumba au vipi. Sasa hili ilikuwa limenikaa sana kichwani. Sasa nikampigia simu Abdalla, Abdalla akaniambia bado. Na nilikuwa nampigia simu shehe, tunakuwa tunapishana toka nimerudi. Namshukuru Mungu nimekuwa niko busy, safari zimekuwa nyingi. Lakini mashallah tumeenda salama, tumerudi salama.
Na nyinyi Mungu awafanyie wepesi, mtie nia.
Amin.
Haya mambo sio uwezo wa hela wala nini. We tia nia. Ukishatia nia, we mwachie Mungu mwenyewe, lakini wewe una bidii kama alivyofafanua Sheikh Osman Hamisi, unatia nia huku unakuwa unawekeza hata kama 30,000 peleka tu hata akaunti benki. Sema si wenye hela, wenye hela wanaenda watu madhaifu sana. Mimi namshukuru hija yangu, hija ya kwanza nimeanza kwenda mwaka 2009. Hii ni hija ya 11.
Mashaallah,
Na kwenda kila mwaka mimi namshukuru Mungu, kazi unazofanya Mungu anazitia baraka, watu wanaziona.
Allah.
Hija ya kwanza hivyo, ukienda hija ya kwanza unamwomba Mungu akufanyie wepesi, wewe unaenda tena. Mimi hija yangu ya kwanza tu ndo nililipa. Hija zote hizi mimi naambiwa tu lete pasipoti, lete pasipoti. Watu wananisumbua sasa hivi, mimi watu tu wananifuata tu, sasa hivi lete pasipoti. Unakwenda. Mimi mwenyewe mbali ya watu wanajua naenda kupiga picha tu, mbali ya picha nakuwa na kazi nyingi kule, kuwaongoza mahujaji, kuwasimamia mahujaji. Namshukuru Mungu mimi kunipa ujaji sasa hivi niende nao hata 20 30 na kwenda nao Maka na wafanyisha ibada kila kitu. Kwa hiyo na nyinyi Mungu awafanyie wepesi, msikate tamaa, usikate utaona una hela una hela, wanaenda watu madhaifu tu, anatokea mtu from anywhere unaona anakupa tu hija. Kwa hiyo kwangu ni hayo machache, nashukuru shehe tumeonana mama. Nilikuwa naona kama zima ningekaa wiki ijayo.
Inshallah. Ni kweli, ni kweli kabisa.